Ambazo umetuachia tena siku ya leo. Nakuinua na kubariki. Asante kwa ajili ya mkutano huu ambao umehudhuria siku ya leo ili kusikia kutoka kwako. Naomba Roho Mtakatifu ukapake mafuta mabichi kila mmoja aliyoko hapa, fungua masikio yake ya roho na ya mwilini apate kusikia hakika neno leo mapenzi yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uwepo wako, nguvu zako, kwa kuwa hutaacha kusema na moyo wa kila mmoja mmoja, utasema na kila mmoja mmoja. Bwana, Roho Mtakatifu anapozungumza na kila mmoja, asifanye kusikia sauti na kufanya moyo wake kuwa mgumu, kuchoka kuendea kweli yako na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Na mseta yule ambaye huondoa kweli yako ndani ya mioyo yao, huwashikilia kinyume, kuwaweka kuwa mateka katika ufalme wake, kwa jina la Yesu. Shetani una mamlaka, majini, mapepo, kila aina ya adha, kila aina ya kinachojiinua kinyume, kuwakamata kuwa mateka chini ya makandamizo yao, kwa jina la Yesu, na kuacha ule upendo wa kwanza juu ya kukutumikia na kukuita wewe Mungu, juu ya kukuabudu na kukuendea, katika jina la Yesu. Kila ufalme hauna mamlaka, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Naomba utulivu, watoto utulivu, toka toka nje ni marufuku, hiyo biashara sitaipenda. Utulivu. Ni tangazo fupi hapa ambalo linahusu mkutano. Ndugu zetu jirani, mchungaji Michael, lisikiza neno la Mungu kwa makini. Alafu neno la Mungu unapolisikia lifanye kuwa chakula kwenye maisha yako, lilete badiliko kwenye maisha yako. Umehubiriwa mara ngapi kanisani? Umehubiriwa mara ngapi? Umefundishwa mara ngapi? Inahitaji mabadiliko unapolisikia neno la Mungu. Amen. Hatuji kuhubiri hapa kama kuja kutangaza hadithi ama kuja kusikiliza hadithi ambazo zilikuwa kwenye Biblia. Tunatangaza habari njema ili kwetu sisi, je, zinatubadilisha ama zinatuacha vile vile tulivyo? Unanielewa ninachosema? Amen. Kwamba habari njema ni habari njema za kutubadilisha. Amen. Sio kwamba tubaki vile vile tulivyokuwa. Ni habari njema za kutubadilisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, yaani kuchukua hatua, kuishi neno, kutenda neno. Amen. Mwimbaji alianza kuimba katika sifa, alianza kupita katika ujumbe wangu. Ujumbe wangu leo unasema hivi. Ujumbe wangu leo uko hivi: mtu afanyaye kazi ya Mungu kwa uzembe ataishi maisha magumu kwa mujibu wa neno. Mtu afanyaye kazi ya Mungu kwa uzembe ataishi maisha magumu kwa sababu neno ndivyo linavyoniambia. Neno leo linaniambia, imeandikwa katika Yeremia 48 mstari wa 10. Amelaaniwa mtu yule aifanyaye kazi ya Mungu kwa mkono wa ulegevu. Kulegea maana yake ni uzembe, uvivu na kadhalika. Hatafanikiwa, lazima ataishi maisha magumu. Hakika nakwambia. Neno hili alikuwa anaambiwa Moabu. Moabu alikuwa taifa kubwa katika taifa lililokuwa linaishi kule katika nchi ya Palestina kipindi kile, ulimwengu ule wa kale. Moabu lilikuwa ni taifa linalotoka katika kabila moja la mtoto mmoja wa mzee mmoja alikuwa anaitwa ni Lutu. Ya. Akazaliwa mtoto huyu mmoja anaitwa Amon, mmoja akazaliwa anaitwa Moabu, kwa watoto wake wa kike wawili. Taifa la Moabu lilikuwa ni taifa kubwa katika uwanda wa mashariki, Israeli mashariki. Lilikuwa ni kabila lenye kufuga, lenye wanyama, lenye uwezo, fedha na nguvu kubwa sana. Kipindi hiki cha nabii Yeremia kulikuwa kumetokea hali mbaya ya hali ya nchi katika taifa. Moabu lilikuwa ni taifa linaloinuka mara nyingi kwenda kuipiga Israeli ama kuionea, kuikandamiza. Ndipo Bwana akaamuru akamwambia Israeli, fanya juhudi umuue huyo Moabu, umuondoe katika mazingira hayo, umfute, umuue. Neno la Bwana likaja kwa kinywa cha nabii Yeremia, kasema, afanyaye kazi kwa mkono wa uzembe, kulegea, amelaaniwa. Laana imebeba mambo mengi, imebeba mateso. Laana maana yake imebeba mateso, imebeba mambo mabaya kwenye maisha ya mtu. Israeli aliposhindwa kumuua Moabu au kumwangamiza Moabu, ndipo tu ilitokea tatizo la nabii. Neno la Bwana linamjia kusema, nenda ukatangaze, aifanyaye kazi ya Bwana kwa mkono wa ulegevu, huyo amelaaniwa. Kwa sababu gani? Huyu ameacha Kwenda kwa nguvu, ameacha kujitoa, ameacha kutumika kwa moyo, ameacha kutumika kwa ule ujasiri kumwendea Mungu kumtumikia. Moabu alikuwa tayari ameshindwa kwenda mbele ya hili taifa, kwenda kwa ujasiri mbele ya hili taifa, kwenda kuliangamiza, naye akiangalia akiwa amezubaa, amekaa kimya. Israeli amekaa kimya kwenda kumwangamiza Moabu. Moabu wako ni nani leo kwenye maisha yako? Moabu wako anaweza akawa ni uzembe, uvivu ni uzembe, kushindwa kusimama katika nafasi yako ni uzembe, ambayo ni uvivu uletao laana na utaleta hali mbaya kwenye maisha yako. Inaweza ikafikia wakati ukatamani hata kuiba, inaweza ikafikia wakati ukatamani kutamani vitu vya watu, na utakapovichukua vitakuletea mateso wakati huu. Sababu gani? Una mkono wa ulegevu katika kutafuta kwa Bwana. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa mkono wa ulegevu. Hii inatokana na nini? Inatokana na picha moja tu, upendo wa kwanza ukipotea, upendo wa kweli ukipotea. Pili, kuto kutambua Mungu alichokifanya kwenye maisha yako. Kama mtu angejua Mungu alifanya kitu cha thamani kwenye maisha yake, kama mtu angejua kwamba Mungu alimpa neema ambayo ilikuwa ni bure kabisa kuifanyia kazi shambani wala kuitafuta mahali popote, asingeweza kufanya kazi ya Mungu kwa mkono wa ulegevu ili alaaniwe. Asingeweza kufanya kazi ya Mungu kwa mkono wa ulegevu. Amelaaniwa mtu yule aifanyaye kazi ya Mungu kwa mkono wa kulegea. Amelaaniwa mtu afanyaye kazi kwa mikono ya uzembe, iwe ya manyumbani kwako, iwe kazi ya Mungu, iwe kazi ya mtu, ukifanya kwa uzembe umelaaniwa. Shetani lazima ataleta uharibifu kwenye maisha yako. Kwa kosa la Israeli kuto kumuondoa Moabu katika mazingira yao, akazidi kuwakandamiza na kuwaonea. Nabii anaambiwa nenda katangaze masikioni mwa Israeli, kawaambia ifanyaye kazi ya Mungu kwa mkono wa ulegevu, yani mkono wa uzembe, yani mkono wa kuto kufanya kazi kwa nguvu, yani kuto kupambanua, kuto kutafakari, amelaaniwa mtu huyo. Ujumbe wangu wa leo, mtu afanyaye kazi ya Mungu kwa mkono wa uzembe ataishi maisha magumu, sikufichi. Hana muda wa kuomba, hana muda wa kutafuta Mungu, ana muda wa mambo yake tu, asubuhi mpaka jioni. Huyo ataisha pabaya. Sababu ya kwa nini Israeli walisahau upendo wa Mungu wa kweli, Israeli walianza kuabudu miungu mingine, na ndipo Mungu akaliinua taifa la Moabu kuwa kama taifa ambalo litakuja kuwapiga, litakuja kuleta mateso kwenye maisha yao, ili wanyooke waifuate njia moja ya Mungu, kumwishia yeye. Kwa nini? Walisahau neema ya Mungu aliyowatoa kule mkono wa Misri, utumwani kwenye nyumba ya Farao. Baada walikuwa utumwani kwenye nyumba ya Misri, walianza kutumikishwa kwa utumwa mkali mno. Wakati ule walikuwa wanaletewa nyasi, wanaletewa majani ili waweze kupiga tofali katika ule utumwa katika nyumba ya Misri kule kwa Farao. Wakati ule Farao pia amekuja kutawala, anaitwa Ramesses. Ramesses alipotawala utumwa ukawa ni mzito, watu walikuwa wanaletewa nyasi, akasema msiwapelekee nyasi wala kuni, watatafuta wenyewe nyasi na kuni, watafunika tofali wenyewe na watapiga watazichoma. Biblia inasema baada ya kuinuka mtawala mpya, hali yao ilikuwa ni mbaya sana sana sana. Wakamkumbuka Muumba wao, wakamlilia Mungu, akasikia kilio chao. Ndipo akamtuma Musa kama mjumbe kwenda kuambia, Bwana asema hivi, Farao, achia watu wangu waende wakanitumikie na kunitolea dhabihu. Ndipo walipokuwa safarini wakielekea nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi ambayo Mungu aliambia baba zao, yaani Mungu alimwambia Ibrahimu, Isaka na Israeli, yani Yakobo. Ndipo akiwa safarini katika ile safari, walikuwa wanapitia changamoto mbalimbali, walipokuwa wanapitia vipindi vya njaa, walikuwa wanapitia vipindi vya kiu. Mungu alikuwa wakimlilia Mungu anawapa chakula, lakini kuna wakati aliwapa chakula kinaitwa mana. Walipokula ile mana muda mrefu, wakaanza kusikitika, wakasema mbona tumekula hiki chakula muda mrefu? Mungu akasema ngoja niwape kware, akawashushia kware, wakala kware muda mrefu, wakasema mbona hizi nyama zimetuchosha, nani tena tutapata? Wakaanza kuwa na manunguniko, manunguniko yakaanza kuendelea. Mungu akaanza kuwaletea waadhibu juu yao. Kwa nini?
Walitolewa Misri katika nchi ya utumwa na wakaanza kwenda nchi ya ahadi. Mungu alikuita wewe kutoka nchi ile ya mateso. Ulikuwa hauna mamlaka, ulikuwa hauna nguvu yoyote, kwamba wewe si tu ni mtu wa kwenda jehanamu. Lakini si kuna kazi hata moja ulifanya wewe, hakuna hata chochote ulicholipa mbele za Mungu, hakuna gharama yoyote uliyolipa. Ulikuwa ni mtu mbaya mbele za Mungu, kwa sababu tulisoma Jumapili iliyopita tukaona baada ya dhambi ya Adam wanadamu wote wamekufa katika ile dhambi, maana kwa dhambi ya mtu mmoja na mauti iliingia kwa watu wote ulimwenguni. Maana hiyo hata kama uzaliwa katika familia hauendi, hautendi dhambi, haunywi pombe, hauzini, hauibi wala hufanyi uchawi, bali ulikuwa na dhambi ya asili na ilikuwa imekutenga na Mungu milele. Lakini kwa mapenzi yake Mungu, kwa upendo wake, akamtoa tena mwanawe wa pekee Yesu Kristo, akaja akachukua jukumu la kufa msalabani, yeye ambaye kwa dhambi akawa dhambi kwa ajili yangu mimi na wewe. Kuna gharama ulilipa. Israeli walisahau neema ya Mungu aliyowatoa Misri. Watu wengi wameokoka leo wamesahau Mungu alichokifanya kwenye maisha yao, kwamba Mungu alifanya kitu kinaitwa neema. Neema haukuilipia gharama yoyote. Neema ya Mungu haikulipiwa chochote. Inaandikwa katika kitabu cha Efeso 2:8 mstari, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu. Mstari wa 9, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, yaani maana yake si kwa tendo la mtu yoyote, hapana, ni kwa kipawa cha Mungu tu pekee. Anasema wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifia, bali ni neema ya Mungu pekee ambayo imeweza kukuokoa pale mwanzo. Kama Mungu alikuokoa kwa neema na ukatambua kweli nimepata neema na inatakiwa nitembee katika hii neema. Neema ni kukipata kitu bure kabisa au kukifanyia kazi, wala mtu asije akajisifia. Leo watu wengi wameinuka na kuanza kujisifu juu ya kipawa cha Mungu alipo hapa, kwamba wote amewapatia kipawa hicho, wapo katika hizo shirika, lakini leo wameanza kujigamba kwa kile kipawa. Mimi ni mzuri zaidi ya huyu, mimi nina uwezo kuliko huyu, mimi ndiye bora kuliko huyu, mimi ndiye safi kuliko yule. Uchawi mkubwa, mwenda wazimu. Kipawa hiki cha Mungu tumekipata bure. Hakuna mtu aliyekifanyia kazi, iwe mchungaji, iwe mshirika, iwe mwinjilisti, iwe nabii, iwe mtume, iwe nani, anapoendelea kutangaza habari njema, kipawa cha Mungu hakukifanyia kazi mahali popote. Biblia inasema amelaaniwa mtu aifanyia kazi ya Mungu mkono legevu. Mungu aliwatoa wana wa Israeli katika utumwa wa Misri. Mungu ametutoa katika hatia ya dhambi kwenda jehanamu, wala si kwa kazi, kwa sababu wewe ni mzuri sana, si kwa sababu wewe kwamba una mali nyingi, si kwa sababu wewe umesoma una elimu kubwa. Walikuwepo wenye elimu duniani kuliko wewe, walikuwepo wenye maarifa wakubwa kuliko wewe, lakini bado leo hawapo katika uso wa dunia. Unamtumikia Mungu kana kwamba unamtumikia shangazi, mjomba, rafiki, na umesahau neema ya Mungu na umeikanyagia chini neema ya Mungu, kwamba neema ya Mungu mimi hainifai, kuiendelea kuitumikia. Wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, bali ni kipawa cha Mungu, wala mtu asijisifie. Kipawa cha Mungu, maana Mungu amekitoa kwa ajili yote. Kama ukijua upendo wa Mungu aliyoufanya kwenye maisha yako, huwezi ukaendelea kuishi na kumtumikia Mungu kama unamtumikia mtu. Hauwezi ukaendelea kwenda kumwabudu Mungu kama unaenda kumwabudu mtu. Huwezi kuendelea na tabia hiyo kama ukijua kazi ya Mungu aliyofanya kwenye maisha yako. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende na hayo. Maana mimi na wewe tu kazi ya Mungu. Mungu alituumba tufanye matendo mema ili tuendelee kuyatenda hayo, tuendelee kuyafanya hayo mapenzi ya Mungu, tuendelee kuyatenda matendo mema ya kimungu. Kama tulikuwa ni waimbaji, tuendelee kutenda hayo. Kama tulikuwa ni wahubiri, tuendelee kuhubiri. Kama tulikuwa ni watia moyo, tuendelee kutia moyo. Kama tulikuwa ni watu tunakuja kuhudumu katika sekta zetu, tuendelee kuhudumu. Kama ni kiongozi, endelea kuhudumu katika nafasi yako, ukiwa unahudumu kwa moyo tena na roho ya kweli.
Tende matendo mema. Sisi tuliumbwa nini? Maana tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu. Unaona uliumbwaje wewe? Unafikiri uliumbwa tu kwenye tumbo la mama? Ah, ondoka kwenye hiyo sana potofu. Tuliumbwa katika Kristo Yesu. Maana yake nini? Tuliumbwa kupitia ile neema ya Kristo. Neema ya Kristo ndio iliyotuumba mimi na wewe, ili tuendelee kumwishia Mungu, tuendelee kumtumikia Mungu, tuendelee kumwabudu Mungu. Ni vile tulivyoumbwa katika tumbo la Kristo Yesu kwenda msalabani kumwaga damu. Wewe ulienda kumwaga damu? Mbona leo unaringa? Wewe ulikufa mahali popote? Mbona leo unamtumikia Mungu kama unavyotaka? Wewe ulimwaga damu mahali popote? Mbona leo unafanya vitu ambavyo havipendezi Mungu? Unaringa, una kiburi na kujidai na manunguniko na majigambo ndani ya nafsi yako. Wewe si kazi yako, bali wewe ni kazi ya Mungu. Uliumbwa ndani ya Kristo Yesu ili uyatende matendo mema katika Kristo Yesu. Ukiujua upendo Mungu aliofanya kwenye maisha yako, hutakaa ufanye mchezo na Mungu. Ukijua Mungu alifanya nini kwenye maisha yako, hutafanya mchezo na Mungu. Hutafanya leo na mwabudu, leo si mwabudu, leo namtumikia, leo simtumikii, kesho namfanyia kazi, kesho simfanyii kazi. Hutafanya hivyo, hutafanya hivyo, utaogopa, utamheshimu, utamheshimu. Pasipo kumheshimu Mungu, hakika utaishi maisha magumu ya mateso, kwa sababu neno lake linatuambia afanyie kazi kwa ulegevu, uzembe, lazima ataishi maisha magumu. Laana zitakuwa ni sehemu ya maisha yake. Hii siri Mungu akunipa, Mungu alinipa siri aliponiokoa. Lazima niwe hodari katika kumtumikia, lazima ninyooke katika kumtumikia, nimtafute uso wakati wote, iwe wakati wa raha, iwe wakati wa mateso, iwe wakati wa shida, iwe wakati wa njaa, wakati wote Mungu ninamtumikia. Mara nyingi nimekuja kanisani sikuoga na sabuni, na wala hatukujaga hapa kuambia leo tumetoka nyumbani hatujaoga na sabuni. Hatujawahi kuja hapa hatujala asubuhi, hatujakuja hapa tukaambia tukula asubuhi, bali tulikuja hapa tukamtangaza Kristo vile vile, tukaendelea kumwambia Kristo ndiye Bwana, na tukirudi hapo tunapata utukufu wa Mungu unaendelea. Wewe ni nani? Wewe ni nani Bwana? Wangapi wamelala leo makaburini? Wangapi leo hawako wamepita? Ukijua neema ya Mungu iliyofanya kazi kwenye maisha yako, utamtumikia Mungu kana kwamba unamtumikia bosi amekuajiri kwenye duka lake. No, never. Hutaenda mbele za Mungu unavyotaka tu, utaenda kwa hofu na kutetemeka. Shida ni upendo wa wengi umekufa kwa sababu ya maasi yaliyoongezeka ndani ya mioyo yao. Yawezekana maasi ndani ya mioyo yao ni tafakari na mawazo kutenda, na katika hali ya kujitahidi kujitafuta nguvu ndani yao wenyewe badala ya kutafuta kwa Bwana. Mtafute Bwana, utamwona kwenye maisha yako, utamwona kwenye maisha yako. Upendo wa Mungu, Yesu anatuambia katika Yohana, anatuambia katika Yohana 3:16, anatuambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima milele. Je, kama Mungu alimtoa mwanaye pekee na ile neema imekufikiria, je, ile neema uliyoanza nayo siku ile ya kwanza, ile neema ulianza kumtumikia Mungu nayo, je, leo imekwenda wapi? Je, ile neema ya kumwamini Yesu na kwamba alianza kazi mpya moyoni mwako, leo iko wapi ule utumishi ambao ulianza? Je, zilikuwa ni hisia? Je, zilikuwa ni hamasa? Je, ilikuwa ni hali tu kadhalika kihisia hisia? Ulishawahi kutafakari nini kimeondoa ule upendo? Ikiwa Mungu amesema kwa maana jinsi hii alimtoa mwanaye pekee ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima milele. Je, ni kazi yako tu kuendelea kufata juu ya kuamini? Amen. Ulikuwa ni upendo wa Mungu, sio upendo wako. Wewe hauna upendo ambao utaufanya kwamba ufanye Mungu aje wewe ushawishi Mungu aje kwako akufuatie kitu fulani. Wewe ndiye unahitaji kumfuata Mungu aliyetoa upendo kwanza, kisha ufuate upendo wake ili Mungu ainue ndani yako. Umeelewa? Umeelewa? Mungu ndiye alianza kazi ya upendo kwanza, akamtoa Yesu akaja msalabani akafa, akaenda kaburini, kaburi likamtapika, kisha akapaa akaenda mbinguni. Unajua, siwezi nikaamini kwamba kanisa linapaswa liendelee kuwa na watu ambao wenye maisha matata, maisha mabaya, maisha magumu, kulia usiku na mchana. Siamini hivyo hata siku moja. Siamini hivyo kwa sababu wakati mwingine ni sisi wenyewe tumetembea katika njia Ambazo tumelegeza mambo ya Mungu, tumewekeza kwenye akili zetu na sayansi zetu, tumewekeza kwenye maarifa yetu ambayo tumeyachukua tu huko from nowhere kichwani, lakini mambo karama za Mungu za kiroho hatujaziweka kwenye maanani kwenye vichwa vyetu. Mimi aisee sikubaliani na hilo. Imani yangu ni tofauti na ya kwako, kwamba akili yangu ndio itanipatia mimi kuishi, sio akili yako itakupatia kuishi. Upendo wa Mungu, kwa maana jinsi hii alimtoa mwanaye ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima milele. Utakapojitoa kwa Mungu asilimia zote, na kwamba namtumaini Bwana, namtumikia Bwana, huwezi kulala na njaa, huwezi kuendelea kuishi kuteseka. Kwa nini? Kwa sababu umeacha upendo wa Mungu aliyoufanya kwenye maisha yako. Utaishi maisha magumu. Amelaaniwa mtu yule aifanyaye kazi ya Mungu kwa mkono wa kulegea legea, wa kulegea, huyo amelaaniwa. Biblia inaniambia. Ukitafakari kwa nini mwandishi anatuambia hivi kwamba unapofanya kazi yoyote, iwe ngumu iwe nyepesi, inahitaji kujitia nia na moyo kwamba nimeianza kazi hii, lazima niendelee nayo kuifanya. Unaelewa? Kwa sababu gani? Aliyekupa hiyo kazi kwanza alikupenda, akakuchagua, akakupa na kazi. Bosi anapokuajiri kazi yake, amekuona ni wa thamani na amekuajiri kazi na amekuona unafaa kuifanya ile kazi, anataka uendelee na kazi yake mpaka uimalize kazi yake. Kama utashindwa, utaanza kufanya kwa ulegevu kazi yake, bosi atakutapika katika kazi na mshahara atakupa sawasawa, atakwambia kwenda na mshahara inawezekana sikulipe. Mimi nimeajiriwa, ninajua ninachokizungumza. Nimeajiriwa, nimeajiri, nimeajiriwa, nikaajiri. Haya ninayozungumza nayasema kutoka ndani na Roho Mtakatifu alinipa ili yote nipite, ili nije nikufundisha vizuri. Ninaweza kukufundisha kupitia maisha yangu pekee tu, na ukikubali kupitia shuhuda na zile ambazo nilipitia, lazima utakuwa mtu mzuri. Wakati niliajiriwa na bosi mmoja pale Katavi anaitwa Walter Marangotele, aliponiajiri kazi, nilipenda kazi yangu kama kazi ya kwangu, ya kwake kama kazi yangu. Baada ya kuipenda kazi yake kama ya kwangu, bosi akasema kila ikifika siku kuu, siku ya sherehe, nenda ukachukue nguo vae. Bosi, nataka nikuhakikishie hata leo nikisafiri, nikifika Katavi mjini, jamani, pale Mpanda pale, ni lazima niende nikamsalimie bosi wangu. Namwambia kaka, habari za siku? Ataniambia Kadogo, umekuja? Naambia ndio. Kadogo, leo nanunua nyama ya nguruwe, naomba uende kwenye bucha fulani utengeneze nyama, yale mapishi yako nayapenda. Anaalika mkuu wa mkoa, anaalika mtu fulani, anasema njooni leo tunakuja. Anakuja pale tunakula nyama, anaanza kusema huyu alikuwa ni kijana wangu hapa kazini, ni mdogo wangu, sasa hivi anaishi Morogoro. Mpaka kesho ndio la kufanya. Kwa nini? Nilifanya kazi yake kwa ubora, nilipenda na nilikuwa napenda kufanya kazi na mheshimu na mtii kile anachoniambia, na niliweza kutembea naye katika zile njia mpaka leo ninaporudi ananiambia leo umefikia wapi? Namwambia labda nimefikia kwa wadogo zake. Lakini napofika pale anapokaa ananiambia nenda ukalale pale hotelini pale, alafu utakuwa unakuja kula hapa hoteli kila siku, asubuhi chai na chakula cha mchana. Kwa nini? Ni kwa sababu huyu bosi aliona utendaji na jinsi nilivyopenda kazi na nilijali maisha yake pia. Mungu anapoona tunaifanya kazi yake kwa uimara, tunaipenda kazi yake, Mungu lazima atubariki, lazima abariki maisha yetu, lazima abariki maisha yetu, lazima ainue maisha yetu. Sikufichi, hautabaki vile ulivyo, hutabaki hivyo ilivyo, hutabaki hivyo kama utajua upendo wa Mungu aliyofanya kwenye maisha yako na kile Mungu alichofanya kwenye maisha yako. Hutabaki hivyo ilivyo miaka nenda rudi. Hapana, Mungu anataka watu wake wazidi kuinuliwa, wazidi kuinuliwa. Na mimi sio mtu wa imani ndogo eti, ni mtu wa imani kubwa. Nikwambie siri, nina imani kubwa kuliko unavyodhania. Miaka mingi imepita, nimekuambia hapa tutajenga kanisa lenye uwezo, hata anakuwa na chumba cha ghorofa juu. Usifikiri kwamba hiyo imani ni imani kidogo. Usifikiri hiyo ni imani ya kitoto, ni imani ambayo ni kubwa mno. Kabla sijaokoka nilikuwa nimesema Mungu nitakutumikia, na kabla sijawagusa watu kwa mikono yangu waweze mapepo kuwaacha na magonjwa, na imetokea mara nyingi sana kufunguliwa watu. Wakati tunamshukuru Mungu, mapepo yanawaacha watu kweli.
Magonjwa yanawaacha watu kule. Kwa nini? Walivyojitoa katika kuamini, walivyojitoa katika kupenda. Unaelewa? Upendo unaambatana na kumpenda Mungu, Mungu aliyetupenda sisi. Unaelewa? Unanielewa? Lazima tuwe tayari kujitoa wenyewe tena bila kusukumwa, kujitoa katika kuomba bila kuwa na ratiba, kujitoa kuja ibadani bila kulazimishwa, kujitoa bila kutiwa moyo. Vipi leo utakuja ama huji? Utakuja ama huji? Nakionaga hiki kitu cha uchawi hapa kwenye kwaya mara nyingi nikiite cha uchawi, na kiita cha uchawi kwa sababu kuna watu hawajui labda wajibu wao. Mtu anakuja anasema leo utakuja, leo siji. Wewe fulani unakuja, leo siji. Wewe unakuja. Kila mmoja aliitwa kwa wajibu wake. Kila mmoja aliitwa wito ndani yake. Yawezekana ulimsikia mjomba wako, ndio maana unakuja vile unataka. Yawezekana ulimsikia babu yako, bado hujasikia sauti ya Mungu. Leo fungua masikio yako uweze kusikia sauti ya Mungu ndani ya moyo wako, ndani ya akili zako, ndani ya maisha yako, ili uweze kufanya sawasawa. Kwa hiyo sehemu yako usije ukapotea katika kupoteza baraka zako. Si wewe ulitaka uwe hapa, ni neema ya Mungu. Baada ya neema ya Mungu usitoke ukaanza kujibu mimi kama sio mimi, mimi kama sio mimi. Wewe nani bwana? Wewe nani? Wewe ni nani? Ulifanya nini kwa Mungu? Umemlipa nini? Pua yako imeangalia chini kama ya kwangu. Wote tunaenda kaburini, na Yesu kama hajaja tutaenda, ndipo atakapokuja atatuvika miili iliyo sawa, kama tutafanya sawa sawa na vile anavyostahili. Wewe ni nani bwana? Unasema oh, mimi ni mzuri sana, mimi ndiye fulani safi, mimi nitafanya hivi. Unaacha kumtumikia Mungu kwa sababu ya mtu fulani. Unaacha kujitoa kwa Mungu kwa sababu ya maisha yako. Unaacha kujitoa kwa Mungu aliyekuita kwa sababu ya mambo yako ya mwilini yanayokuletea shida, udhaifu na kadhalika. Mtumikia Mungu kwa moyo wako, maana maisha yako hayajafika mwisho. Amekuacha leo ili usikie leo, ili utengeneze kesho uende hatua nyingine nyingi. Sema leo mbona mchungaji anaongea nini tena, anaongea nini? Naongea nini? Sikiliza, utaelewa. Upendo wa kwanza na Mungu umepoteza. Ndio maana unafanya vitu ambavyo havistahili. Unaenda kumtumikia Mungu kama unavyotaka wewe. Ungejua kwamba Mungu alichokifanya. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Mstari wa 13. Lakini ninyi ambaye hapo kwanza mlikuwa mbali, mlikuwa mbali kwa namna gani? Mlikuwa mbali, hamna tumaini la uzima wa milele, mlikuwa hamna tumaini la ukombozi kwenye maisha yenu. Lakini kupitia damu ya mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo, akamwaga damu kwa ajili yako mimi na wewe, akaenda kaburini, akazikwa, siku ya tatu kaburi likamtapika, akapaa mbinguni, yuko mkono wa kuume wa Baba. Ukijua maneno haya utajitengeneza kwenye akili sawasawa. Ukilijua neno hili utafanya kazi ya Mungu kwa mkono wa ulegevu, kwamba lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali mmetengenezwa katika Kristo Yesu. Hujaja kumtumikia mchungaji wala mzee wa kanisa wala shemasi wala mwenyekiti wa wamama wala sijui nani nani, haujaja kumtumikia. Umekuja kumtumikia Yesu, umekuja kumwabudu Yesu. Hapa tunaja kumwabudu mchungaji. Ni Yesu amekuja kuabudiwa. Unapokuja madhabahuni, njoo mwabudu Yesu. Ondoa tofauti zako na desturi zako, ziache nyumbani, mtumikie Yesu kwa moyo, ili laana zisiwe juu yako. Lazima mtumikie kwa nguvu. Niko kwenye kitabu kile kile sura ya pili, nimesoma mstari wa 13. Ninatoka pale naenda mbele. Nimesema upendo wa Mungu katika Yohana. Sasa kuna watu wanajivunia kipawa cha Mungu. Mimi kipawa changu kizuri. Inawezekana mimi sitafanya, mimi nitakata tulia. Mimi nitafanya hivi, nitafanya, mimi sitafanya. Sikiliza. Mungu ni fundi zaidi ya mafundi. Tumia akili kumtumikia Mungu. Umepewa akili sehemu ya kutafakari, pambanua mema na mabaya. Kama akili zako hazipambanui mema na mabaya, wewe wa kulala ibada leo, kesho, kesho kutwa, utateseka katika maisha yako ya kiroho. Mimi kama mchungaji wako sitakuficha, nitakuchana wazi wazi, napasua pasua. Utateseka, utaendelea kuteseka.
Utateseka kwa sababu ya uzembe. Laana hizo zitakuwa ni sehemu ya maisha yako kwa sababu ya uzembe wako mwenyewe. Mimi nimekuja, kazi yangu ni kukukumbusha tu na kukuambia habari hizi tu. Ninaweza kuwa na mimi ningefanya kazi nyingi za kufanya na nguvu pia ninazo, wala si mzembe unaponizania. Na uwezo wa kufanya kazi ngumu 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 kuliko hata wewe. Nataka nikwambie, na chochote unachokifanya wewe unaweza kufanya, chochote unachokifanya naweza kukifanya. Uwezo ukaniambia eti nakifanya mimi sikiwezi, nakifanya. Lakini Mungu ameniambia nikae mbele yako tu nikwambie kwanza haya siku ya leo. Kazi ni zetu, maisha ni ya Mungu mikononi mwako. Maisha yako ni mikononi mwa Mungu. Roho yako huwezi ukaiokoa hata kwa punde sekunde moja, wewe huwezi ukaokoa. Hata utumie panado, hata utumie aspirini, hata ufanyie operation, bila Mungu hutoki kwenye hiyo operation. Bila Mungu hutoki. Sijui kama utanielewa. Naongea kitu kigumu nadhani. Hutanielewa kwa sababu umeamua kukaa hivyo hivyo ulivyo ndani yako. Hivyo hivyo ulivyo ndani yako. Hutaki kufanya au kubadilika, kwenda kupenda kutoka kwa moyo. Bwana anasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii, hao ndio watakayefanikiwa. Anawachukia wafanyao kazi ya Mungu kwa mkono wa ulegevu. Mungu hataki watu waliolegea. Mungu anahitaji majasiri. Mungu anahitaji watu wenye moyo wa kuendelea mbele kufanya kazi. Hataki watu wenye kusitasita. Anaandika katika Waebrania 10 mstari wa 38 mpaka 39. Anaandika anasema Mungu anachukia watu wa kusitasita. Mtu ambaye yuko kwenye njia ya kusitasita Mungu hampendi, hawezi kumbariki. Baraka zote zikaja kwa mtu wa kusitasita hata siku hii, hata siku moja. Wewe mwenyewe utajua tu ni wapi ulipoteza mpaka umeingia kusitasita. Na inapoanza kusitasita ni ile neno linalosema maasi ya wengi yamekula upendo wa Mungu. Ulifikiri uasi ni kitu gani? Uzembe ni uasi. Kutokufanya sawasawa na Mungu alivyokusudia ufanye kwa nafasi yako ni uasi. Ni uasi mkubwa mbele za Mungu. Uasi mbele za Mungu. Na hiyo inawezekana ikakupelekea ukaanza kujiona mdogo kama kipanzi, kama walivyoenda kule kupeleleza nchi ya Kanaani. Waliporudi wakasema ile nchi tumekuta majitu makubwa manefili yako hivi, na yana uwezo hivi, yako vile, yametuona sisi ni mipanzi. Watu wawili tu walikuwa mashujaa. Vita ile ilikuwa ni vita ya mapanga. Wewe leo uko kwenye vita ya rohoni, lakini umelala usingizi. Uko tu unaangalia unavyoenda, leo hujaja, kesho hujaja. Ulikuwa unatumika mahali, utumiki, umekaa tu umebarizi tu yani. Wewe umebarizi tu yani, umetulia tu, eh? Umetulia tu. Unaona kawaida tu. Mimi nisipoenda, wataenda wengine tu. Wewe uko tu. Kutokwenda kwako kumefanya na mwingine amekuwa hajaenda. Kutokwenda kwako kumesababisha pengo lako likaonekana. Lakini kama ungeenda kwa nafasi yako, pengo lako lingeziba nafasi ile na Mungu angepata utukufu mwingi kupitia wewe pia. Utanielewa bado muda mfupi, utanielewa vizuri. Bado hujanielewa sawa sawa. Utanielewa muda mfupi hapa kidogo. Warumi 8:35 mpaka mstari wa 30. Mimi nitaanza 34. Ni nani atakaye wahukumu adhabu? Nani atakaye wahukumia adhabu? Nitaanza mstari wa 34 katika kitabu hicho cha Warumi sura hiyo ya 8. Paulo anaenda kanisa la Rumi. Kabla ya kufika Rumi aliandika waraka huu. Paulo analiandikia kanisa la Rumi kwa waraka huu, anautuma pale Rumi. Kanisa linaandikia waraka huu. Paulo anaenda kuliambia kanisa, je, ni mambo gani yatakayofanya yawatenge na upendo wa Mungu? Unanisikia? Nisikilize kwa makini. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko Mkono wa kuume wa Mungu tena ndiye anayetuombea. Mstari wa 35. Ni nani atakayewatenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Paulo anaacha kanisa, analikuta kanisa la Rumi limekwisha hubiriwa na mtu, limeopata neema ya Mungu, ni kanisa limejengwa, amelisimikwa pale. Paulo anakuta kuna hali isiyoeleweka, watu wameanza kumwacha Mungu kwa sababu ya shida za kwao, mahitaji, njaa, kukosa mavazi, eh? Wameona vita, kuna upanga, kuna magomvi, wameanza kurudi nyuma, wanamwacha Mungu. Paulo anaenda anasema, mstari wa 35, ni nani atakayewatenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Paulo anaenda kutoa jawabu, anasema, je, kinachoenda kuwapelekea mtengwe na upendo wa Kristo, je, ni shida? Umekosa chakula? Je, ni kuwa uchi kwamba mavazi yameisha, unatembea umeshona viraka, ndio ikutenge na upendo wa Kristo? Je, hauna viatu, unatembea pekua, umeacha kwenda ibada, ndio ikutenge na upendo wa Kristo? Kama utajua upendo wa Kristo aliofanya kwenye maisha yako, huwezi ukasema leo sijafua nguo, leo sijui sina chakula chakula, leo sijui najisikia hali ya udhaifu udhaifu, kwa sababu uliyejitoa kwake ndiye anayejua udhaifu wako, anaweza akauondoa na huo udhaifu ndani yako ni yeye. Sijui eti kuna upanga, kuna magomvi. Kama ukimjua aliyekuita, hata kama sehemu yenye magomvi, unajua Mungu anapopatikana ukamtumikie, utaenda pale ukamtafute Mungu. Hata kama kuna magomvi yametokea kwenye maisha yako, hata kama kuna magomvi yametokea kwenye nyumba yako, sio wakati wa kulala usingizi, ni wakati wa kwenda kumtafuta Mungu. Je, ni nini kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Paulo anaenda anamwambia ni nini kitakachowatenga na upendo wa Kristo? Je, ni magonjwa? Je, ni njaa? Je, ni kukosa mavazi? Je, ni kuwa na shida? Je, ni kuwa kwa sababu kuna magomvi, kuna upanga? Tutenge na upendo wa Kristo? Sikiliza mstari wa 36. Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wasio na mchungaji, kondoo wa kuchinjwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Paulo akasema kama ilivyoandikwa kwamba tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa, tunateswa mchana kutwa. Yawezekana unateseka, adui anakutesa. Yawezekana unapitia vipindi fulani fulani, unatafakari amani ya moyo wako. Amani ya moyo wako haiwezi ikaja ng'o. Ni lazima umtafute Mungu awezaye kurejesha amani ya mioyo. Unanielewa? Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye atupendaye, kwa yeye aliyetupenda. Hauwezi ukashinda vita yako kwa sababu umekosa chakula ukaamua niseme mimi simtumikii Mungu sasa ninasusa kwa sababu kuna magomvi, nimesikia mimi na magomvi, nimesikia shida, nimesikia tatizo, sasa simtumikii Mungu kwa sababu ya hili, sifanyi hivi. Sikiliza, sisi tunashinda na zaidi ya kushinda kwa sababu ya Mungu aliyetuita. Hatufanyi kazi ya Mungu kwa sababu oh, kuna shida leo, kwa sababu leo kuna jambo fulani, nisimtumikie Mungu. Wewe ni mpumbavu, nikuite mpumbavu kama Biblia inavyoniamuru kukuita mpumbavu, unayeshindwa kusimama katika zamu yako kwa sababu ya uzembe ya kwamba eti kuna jambo limenitokea mimi ni njaa, labda ni shida fulani, labda leo mimi na mahitaji fulani. Usifanye nafasi ya Mungu kuifanya kwenye mambo yako. Mungu anakushusha ardhi, Mungu anakudharau, Mungu anakuona ufai, Mungu anakuona huwezi kumiliki chochote katika ufalme wako, utamiliki katika ufalme wako mwenyewe. Hivyo unanielewa anachosema? Unanielewa anachosema? Mungu atakudharau, atakushusha, hata kuona una thamani yoyote utajipatia kwa akili zako, na kwenye akili zako huwezi ukapata vinavyokupendeza Mungu au vitakavyokufikisha mahali penye uzuri ama kuinuliwa zaidi. Utaishia hapo hapo kwenye akili zako. Akili za Mungu ndio pekee hazichunguziki. Kama utamtumainia Mungu, kama utaweka upendo kwa Mungu na utajitoa kwa Mungu, utafanya kwa Mungu kwa moyo, lazima Mungu apeleke hatua zako mbele. Wewe kuna wakati ulikuwa unanijua, kwani wewe hujanijua toka muda mrefu? Umenijua leo wewe? Wewe leo ndio umenifahamu, leo ndio umenifahamu. Hakuna watu ambao wamenifahamu zaidi ya miaka 10 kwenda nyuma, kutoka nyuma 10 karibia sasa 7 kuja. Hamna hapa, hamna hapa, ampo 8 karibia 10 kutoka kule nyuma. Kwa nini leo kuendelea kufanya vitu vya ajabu ajabu, uzembe uzembe, vitu vya kwenda kufanya kwa Mungu, uzembe uzembe tu, kujitoa kwa uzembe uzembe tu, kufanya vitu vya uzembe uzembe tu, yaani kama kwamba hata huoni picha ya mtu alipotoka wala sisi tulikotoka twendi wapi, tunaenda wapi, bali tulitoka kule kwa sababu tulikuwa na nguvu nyingi.
Je, tulitoka kule nyuma kwa sababu tulikuwa na akili sana? Je, tulitoka kule nyuma kwa sababu sisi tulikuwa ni wazuri sana? Je, Mungu aliyotuleta mpaka hapa, je, tulikuwa sisi ni wenye tuna nguvu nyingi, tulikuwa tuna akili nyingi, tulikuwa matajiri sana, tulikuwa na uwezo sana, ndio maana tuko hapa leo? Ukilijua neno hili, utajifunza.